Nikuweke maji. Nini?
Shem. Hey, nini?
Unajisikiaje? Wewe Mbwela, acha masiala basi. Unajua eh?
Shem nini?
Ah, Mbwela. Mume wangu. Baby. Ah, acha masiala bwana. Mume wangu, hawezi kufa kirahisi hivi.
Nilizani Sengo ndo anahusika na hili, kumbe sivyo.
Kumbe shida nini?
I know everything. What do you want is killing Mbwela. Namaanisha mimi najua na nimeona kila kitu juu ya kifo cha Mbwela. Hapa siogopi dudu wala mende, niko tayari kwa chochote. Makibuto.
Mwekiwe kibuto. Makaukau ino yeyai ikumeana ama. Yake anaye kamehameha.
Uliweza kumfahamu ni nini kimemuua na mhusika ni Sengo au kuna zaidi ya hilo?
Hapana, sikuweza kujua chochote kile, na hakuonekani kama kuna mpango kutoka kwa Sengo, labda kama alitumia njia tofauti mno.
Unaweza ukanieleza kifo chake kilikuwaje?
Alionekana kama ni mtu ambaye amekula chakula chenye sumu ndani yake.
Sumu? Ayayayaya. Hiyo bado ni njama ya Sengo. Kwa maana kwa sasa Sengo anashirikiana na mke wa Mbwela na mdogo wake Asma, na mmoja kati yao ameshindwa akili na Sengo.
Na hiyo ndiyo hali halisi ilivyo. Lakini pia kwa njia hiyo tusingeweza kulizuia.
Zimebaki siku mbili. Siku mbili tu. Umejipangaje Wanda?
Leo usiku nitakuwa na kazi juu ya wale wazozo ambao wapo ndani ya ile nyumba.
Hapana. Wala usisubutu kufanya hivyo, kwa sababu leo usiku kuna nguvu kubwa ya hatari inakuja katika ile nyumba, na kama ikiwezekana basi usilale kabisa katika ile nyumba, itakuwa ni hatari kwako Wanda. Wembwa nani hakanda unatina unaditi hamba mwana nkunda tobonda mwana hapo nani haditi hapo unambwela habwa udindi
unaditi mboa.
Wewe Kicheko.
Vipi Kicheko? Mbona unakaa kama mtu mwenye wasiwasi? Kuna shida?
Nimeshuhudia
Wewe vipi tena? Kuna shida gani?
Sengo. Mimi naliona hili jambo linaweza kuwa hatari sana upande wangu, kwa sababu tayari Kicheko ameshaniona. Na kama unavyomjua, hanaga kaba na hawezi kuvumilia. Anaweza kumwambia kila mtu nikawa hatari.
Naitwa Simba. Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari. Kicheko ni mtoto mdogo sana, na huko alipo tayari ameshaipata habari yake. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mama mkali.
Sijakuelewa. Anajua habari yake kivipi? Mimi ninachokimaanisha, Kicheko anajua kila kitu nilichomfanyia Mbwela.
Nalijua hilo Mwasi. Na hapa tunavyozungumza Kicheko haongei tena. Nimeshampiga ububu.
Unamaanisha Kicheko ni bubu? Haongei tena?
Sio ububu tu, ni zaidi ya ububu. Na inavyoonekana bado hajalizika na adhabu ndogo nilompa. Kwa hiyo hapa nataka nimwandalie kitu takatifu kinaitwa tamtamu. Atajuta kunifahamu mwaka huu.
Na vipi kama atakuwa amemwambia mtu yoyote? Maana baada ya tukio aliondoka na Mzidole.
Nalifahamu hilo. Nilikuwepo eneo la tukio na nilimzuia pale pale kabla hajatoka eneo la tukio. Yaani kama neno lake la mwisho la kuzungumza basi ilikuwa ndio nimeona na nimesikia kila kitu. Baada hapo kwisha habari yake.
Sawa. Lakini na wasiwasi sana na Asma. Anaweza akamwambia mtu yoyote na ikawa hatari kwetu.
Yule kenge wa rangi rangi hata sikutishe. Yule ni kuku wangu mwenyewe na mfuga. Ondoa shaka.
Asma.
Be.
Chakula ambacho alichokula Mbwela ni nani ambaye alikiandaa? Na kabla ya hapo Mbwela alikuwa wapi?
Chakula alikiandaa Mwasi. Na swala la Mbwela alikuwa wapi? Mimi nilimkuta ndani.
Na hicho chakula ambacho mlichokuwa mkitumia, kila mmoja alikuwa na sahani yake au mlikuwa mkichangia?
Of course tulikuwa tunatumia juisi na mikate. Na kila mtu alikuwa na glasi yake. Na kwa nini unaniuliza maswali kama hayo?
Na nimetaka tu kujua mazingira jinsi yalivyokuwa kabla ya kifo chake.
Una mashaka na Mwasi?
Hilo swali labda nikuulize wewe. Lakini ukisema kwamba nina mashaka na Mwasi, kwangu ipo tofauti.
Kivipi?
Nina mashaka na wewe Asma. Toka nimemfahamu Mwasi akiishi na Mbwela, haijawahi kutokea situation kama hiyo. Japokuwa ndani hizi siku mbili tatu nilisikia walikuwa wana utofauti kidogo. Japo sijajua shida ilikuwa ni nini.
Basi kama unalijua hilo, huenda ikawa ndo chanzo kutokana na uaminifu wa Mwasi kuwa mdogo.
Kivipi yani?
Endelea kwanza kuchunguza hofu ulionayo juu yangu. Ukishapata majibu yenye uhakika ndio utasema.
Leo usiku usilale pale. Kuna kazi ya ziada naenda kuifanya juu ya yule kikaragosi kenge wa rangi rangi anajifanya sugu.
Sawa, ila ule mchanga wa nyayo aliochukua.
Hilo nalijua, haina shida. Kitakachofanyika leo itakuwa fundisho kwa wale wote wanaojua wanaweza kushindana na Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha. Ashalala.
Naweza kukuuliza kitu?
Nimeshakukataza kuniuliza maswali. Kinachotakiwa wewe ni kufuata maelekezo yangu tu.
Kufanya bila kuuliza ni kuingia kwenye matatizo. Kwako unaona kama unanisaidia, lakini sivyo. Naomba kujua lini utaniachia huru? Yaani kazi yako kikomo chake lini?
Mpaka pale nitakapoona kila kitu kimekaa sawa. Lakini pia unaweza usimalize hesabu. Unabisha?
Na timu kuu.
Hiyo mwanzo na mwisho kuniuliza maswali. Kadri utavyokuwa unauliza maswali ndivyo unavyokuwa unaingia kwenye adhabu mpya. Kenge rangi rangi.
Vipi Kicheko? Una taarifa gani? Wewe umejuaje kama Mwasi ndio kamwekea sumu? Na vipi kuhusu Sengo? Na kwa nini uongee? Badala yake unatumia daftari kufikisha taarifa. Shida nini? Sawa, nimekuelewa. Unaweza kwenda.
Mwasi, Mbwela amekufa kwa sumu na wewe unahusika kwa asilimia kubwa.
Asma, hivi una kichaa wewe? Nakuuliza, una kichaa? Nawezaje kumuua mume wangu niliyeishi naye ndani zaidi ya miaka 3? Nawezaje kumuua kwa sumu?
Pole sana dada. Umemuua Mbwela ukidhani utapata muda mzuri wa kuspendi na Sengo. Bibie, kwa hilo umejidanganya. Na nakwambia, I swear utalipia kwa hili.
Asma. Asma, Asma. Naomba usinipande kichwani. Naona unataka kunitawala sasa nyumba ya kwangu, lakini unataka kunitawala. Naomba unisikilize. Kukukaribisha kukaa nyumbani kwangu, usitake kunipanda kichwani, nitakufanya kitu kibaya.
Aliyekupa sumu ya kumuua Mbwela na ndio huyo huyo aliyenihadisia mimi kila kitu. Kwa bibie, kama ulijua ni siri, siri yako iko wazi. Upo?
Aliyekwambia ni Sengo sio?
Oh. Kumbe unamjua aliyekupa sumu eh? Jiandae kwa hilo.
Nilijua utakuja. Ila huyu aliyekutuma atakuponza.